Raundi ya nne ya ligi kuu ya SportPesa imeweza kukamilika ikiwa ni mechi baina ya Tusker wakicheza dhidi ya klabu ya Shabana, mechi ambayo katika kipindi cha kwanza aliweza kupata goli Shabana ikiwa ni timu ya ugenini, bao ambalo aliweza kulifunga mchezaji Austin Odongo Musa. Kisha kipindi cha pili akaweza kusawazisha Ian Simiyu na kuhakikisha kwamba full time scores mambo yanabaki sawia ikiwa ni 1-1 hapa uwanjani Kasarani.
Well, first of all, we say thank you to the Almighty God for the good work he's continuing to show the world what he can do with the boys. So again, we congratulate our players. For the tenacity, it is coming. This year is a season of believing. We have a new squad, young squad, and with time, they are going to do wonders. So we are very happy and proud of them. Very happy for them. Congratulations, Tusker FC.
Coach Okere, immediately after the goal was scored, so emotions went high. Can you take us through what went into your mind at that particular time where Simiyu equalized?
I can say truly, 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 we must believe, because nobody believed in the boys. They fought for it, it finally came. Ian, last season, he was scoring goals and they were cancelled by the match officials. I don't know why. But today, it has opened up. So we believe in these young boys. Tusker is a big team. Thank you for them for fighting for the 1 point. Though we wanted the 3 points, we had a very good game plan according to how our opponents are going to play. But again, congratulations to Ian Simiyu for the first goal of the season. Again, our last match, we were creating so many scoring opportunities, and we are not capitalizing on them. But today, I told the boys, we don't need to score 10 goals to win a match. But today, this is a match that we had already lost 3 points. That 1 point can salvage anything ahead of the season. So we are very, very positive. As you can see, even personally, I'm sweating. It was a very difficult game. But all the same, stopping Shabana, delaying them, dropping 2 points, we are very happy as a team.
Coach, a game of two halves. First half, you are under a lot of pressure. The second half, saw your team doing a lot better. How important will the bench be going forward into the season?
First of all, I'd like to congratulate also our technical team for, you saw the technical measurements we took by making the early substitutions in the game, and they really were impactful. Shabana sat back throughout the second half. They hardly had any chance in front of our goal, except in the last dying minutes where at least our energy levels went down. But again, super, super performance from our boys. We expect in the coming, now that we are going for a break, we'll have to sit back as a team and see the areas to improve. As you can see, today also we conceded. So that is an area of concern. So for us, I can say we are doing a great job. So with patience, I believe we are going to be somewhere.
Coach, alama tatu ama mechi tatu hujapata alama tatu kwenye mechi yoyote kati ya hizo tatu, labda ukirudi kwenye ukijiandaa kwa msimu, labda matarajio yako yalikuwa tofauti na hivi, ni kitu gani ambacho labda utafanya kuweza kuona kwamba Tusker inarudi pale mahali inapohitaji?
Kwa kweli swali ni hoja nzuri hilo, na nasema kwamba ukweli tumepata sasa alama 2 kwa hizo mechi zote tumecheza. Lakini ukiangalia sasa tunaweza kupata alama ambayo inatusongesha katika jedwali. Kwa hivyo ni swala la utulivu tu kidogo. Tulileta vijana wapya ambao naona sasa wanaanza kuingiana na timu. Kwa hivyo ni swala la muda tu. Tutapoenda katika pumziko dogo, nafikiria kwamba tutaweka vichwa zetu pamoja na tuangalie tupate suluhu ya kusuluhisha swala hili. Kwa hivyo, kwa sababu Tusker ni timu ambayo iko na expectation kubwa na iko na pressure. Tusker ni timu ya pressure, na kama wachezaji hawezi kujiinua pale inakuwa ni vigumu sana, lakini yote tisa wachezaji ambao tumewaleta wako na tajriba ya juu ambao wanaweza kuinua hata ile logo ya Tusker juu. Kwa hivyo tunashukuru kwa hali zote, tunashukuru kwa hali zote. Saa zingine mtu anaweza kudelay lakini utafika hatimaye. Kwa hivyo ni pole pole, hakuna yote ametangazwa mshindi, na hiyo ndio utamu wa competition. Kwa hivyo tunashukuru.
Asante coach.
Asante sana.
Coach Berijo, hauna raha, uso wako unaonyesha kila kitu kwamba hauna raha, labda hasira zinatokea wapi haswa? Ni kwamba umepata alama moja au vijana wako wamecheza tofauti na ulivyoagiza?
Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. I think first half imekuwa game nzuri. Despite second half haijakuwa nzuri vile. Then I think kile kinafanya I think tunakuwa down ni kwamba tumepoteza mechi kwetu. Hatujapata point moja kwetu, tumepoteza mechi because tulikuja kwa maximum points. So naweza sema kidogo tunashukuru hiyo point moja itatusaidia mbele, lakini tulikuwa tumekuja kuchukua point tatu.
Ukiangalia vile tume concede hiyo bao, tume concede out of nothing. And when you want to win championship, you don't concede such goals. So naweza sema imekuwa ni kitu ya kuchukiza sana.
Coach Michira alipata injury first half. How did it affect the game and how soon can we expect him back?
Yeah, naweza sema yeah, tukiangalia kama the team na the medical staff tulikuwa tumejua yuko 100% yuko fit. So naweza sema kidogo iliharibu game plan because ukiangalia injury alipata mapema sana and mostly this team is built around Michira. So ukiangalia yeye kutoka kidogo ilitutoa timing. Tuwezi sema hakukuwa na the right replacement yake, but game plan kidogo iliharibika. That's why kuna pia game ikarudi chini. But naweza sema ni kitu tutawakia, na yule aliingia pia he made his impact. Tukiangalia bao yenye alifunga ni yule mwenye aliingia wakati kwenye mchezo alitoka.
Mwalimu Peter Okidi, umezungumzia aliingia Bronson Msunguba. Katika mechi mbili tumeona kwamba akiweza kuhusika kwenye mabao, mechi ya Bandari, vile vile mechi hii ya leo ya Tusker. How important has his signing been?
Ya, naweza sema ni kijana mzuri, ukiangalia bado hajatupatia the 100% yenye tunataka. Ya, the performance ambayo ametupatia hapa si ile bado tunatarajia, so bado tunatarajia mengi kumtoka kwake, na ni kijana ambaye pia tuna expect atabeba team na with his ability na the talent he has, we believe sana sana kutoka kwake. It was a good signing for us. Naweza sema tulipata kitu mzuri.
Coach, bado Shabana top of the table, alama 7, hamjapoteza mechi yoyote. Labda ukiangalia Shabana mkija kwenye hii season, unaridhika na matokeo ya hizo mechi tatu mfululizo zote?
Ya, naweza kidogo tumeridhika, tunaweza kuwa tumeridhika kulingana na mechi mbili za kwanza, alafu hii tulikuwa tunataka tuende break tukiwa na point 9 kwa sababu tuna train, tunajiamini, the technical bench, the players tunajiamini, na tulikuwa tumejiambia last season tulitoka kwa ligi kwa sababu tulikuwa tunapoteza drop points kama hizi, so tulikuwa tumejiambia kama team zile points ambazo tulidrop last season, kama Tusker tukikuja hapa last season tulidraw nao 1-1, so ilikuwa lazima tupatie zile points zetu mbili na tumezidrop, ndio kwa maana ukiangalia the team kila mtu mood yao iko chini. So nasema kidogo hizo point mbili zetu tumedrop tutaenda kuziwakia sana hard. I think tutazirecover next time tukienda away, because nyumbani lazima point zibaki. Yeah.
Umuhimu wa international break ambayo inakuja kwa Shabana kuhakikisha kwamba mnapata momentum tofauti na kuweza kurudi kwa winning ways.
Ya, umuhimu ya hiyo break itatupatia hiyo recovery ya kina Michira, alafu itatupatia another tuwakie hizo mistakes ambazo tumezifanya leo. Kiangalia second half tujakuwa na that impact hapo mbele. So we need to go and work more, work more, work more. The next game ni nyumbani, we take maximum points ndio tuweze kuachieve goals zetu.
Mwalimu Okidi, mojawapo ya maeneo ambayo umeweza kubarikiwa na talanta ni kiungo cha kati, tukizungumzia Odoyo, vile vile Imbali na wengi tu ambao wapo. How big of a headache has it been for you selecting your options in the midfield?
I think hakuna headache hapo. Ukiangalia saizi the team iko na depth nzuri. In fact saizi Shabana mahali imefika, tunaweza amua kurestisha the first team yenye imecheza na tuchezeshe ingine. So kwetu ni blessing, naweza sema it's a blessing because haitupatii headache. Wao wenyewe wachezaji ndio wenyewe inawapatia headache kwa sababu lazima kila mtu work extra hard. So for us inatupatia more options kwa sababu tunaweza chezesha mtu kulingana na uwezo wake, na I think the team saizi sio kama last season vile ilikuwa depth ilikuwa iko chini kidogo. This season at least naweza sema God ametu bless, tulipata the right signings na itatusaidia kuweza kuachieve goals zetu.
Asante coach.
Nashukuru, asanteni.
Substitute appearance na ukaweza kufunga goli ambalo limeweza kuipea Tusker FC alama moja, vile vile alama ya pili ya msimu. Ulipoingia kwenye uwanja huu, labda did you expect kwamba utakuwa the man of the moment?
First of all, na thank God kwa game ya leo, ijakuwa rahisi. The time niliingia kwa ground nilijua leo ni siku yangu. Juu nilikuwa na feeling throughout the whole week I've been hard working in the field, off the pitch and on the pitch, so ni thank God venye nilikuja in mambo ikakuwa tu sawa. Yeah.
Simiyu, haujawa msimu mzuri au mwanzo wa msimu mzuri kwa Tusker, pengine labda ni kitu gani ambacho unaona hakiendi sawa upande wa nyinyi wachezaji?
I think tu tuko na new players, tunatry ku gel in, to bond kama team juu tulianza slow, but kuanza slow haimaanishi tutamaliza vibaya. We have a good team na tukisha bond vizuri tutakuwa na one of the best teams in Kenya. Yeah.
Simiyu, umefungua akaunti yako for the season. Your target for the season ni gani?
I thank God mimi nikifunga account hivyo napiganga tu mabao zikifuatika. Maybe no, not less than 10, yeah.
Sure.
Last season, around 2-3 of your goals were chopped off for offside. How big of a boost was today's goal for you?
Actually kitu ilinisumbua sana juu there were genuine goals but zilikuwa zinatolewa, so this season nilikuja na mentality yenye literally I'll have to give my best kwa every goal, everything I do, na make sure niko in the right place at the right time, yeah.
Asante sana.